Kabisa katika shirika letu la bibi yetu wa Mlima Kilimanjaro, tukio hili ambalo limekuwa ni kubwa kiulimwengu, sababu limetambuliwa hata na Baba Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo akaniambia nifike hapa ili niweze kumwakilisha katika kuwapokea hawa viongozi wa provinsia ya Kaskazini Mashariki katika makao haya makuu ya provinsia, na akaniambia niwapeni hongereni sana tena sana kwa jambo hili kubwa kabisa. Kama wengine washatangulia, mama mkuu amesema na Padri Kaplano kasema, lengo kubwa ni kuwaombea hao viongozi waweze kudumu katika utumishi. Jana waliambiwa mazuri sana, nisingependa kuyarudia, lakini utumishi ndio kitu cha kwanza ambacho tunawaombea, utumishi mwema, na Mungu akazidi kuwabariki na kutenda makubwa kabisa kati yenu. Ndugu zangu, leo tumesikia katika lile somo la kwanza tukiambiwa na Mungu kupitia kitabu cha Hekima ya Sulemani kwamba Mungu hakuifanyiza mauti, hakuleta, yani anaposema mauti, yani kama kifo vile, au tuseme mahangaiko na mateso. Hakufanyiza mauti, wala haimpendezi walio hai kupotea. Na anasema kwa maana aliumba vitu vyote ili vipate kuwako na nguvu za uzazi zilizomo. Kwa hiyo Mungu nia yake ya kutuumba sisi, hataki mtu yeyote aonje mauti hayo anayoyasema, wala hataki sisi kupata shida. Hapana, hataki. Yeye ametuumba ili tuishi katika yeye, tuweze kumpenda, tuweze kumjua na kumtumikia kwa bidii. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa aliyotuumba Mungu. Na nataka wote kabisa, mimi na wewe, turudi kwake, kurudi kwa Mungu, kurudi kule tulikotoka. Lakini anasema vile vile kwamba basi kutokana na hayo, wako yule ambaye ni mwovu, hataki huo mpango wa Mungu utekelezwe na sisi. Hivyo basi dhambi inakuja kupitia yule ibilisi, shetani, anayetugeuza sasa maisha yetu na mawazo yetu na imani yetu, anaigeuza. Basi tunakwenda katika uasi, tunakwenda tunauasi kwa Mwenyezi Mungu. Basi hatushiki tena yale maagizo yake, hatushiki tena yale amri zake, kwa sababu yeye ametupa maagizo ili tuyafuate tuweze kufika kwake. Kwa hiyo naona sasa kuna aliyeingilia hapo kati mahusiano yetu na Mungu, yuko shetani aliyeingilia ambaye anatushawishi sasa tuende kinyume chake, na hapo ndio hatari kweli. Lakini anatutahadharishia kwamba yeye hakutuumba ili tuangamie, bali tuwe na uhai. Na kwa uhai basi ni kuungana vyema na Kristo. Na pia katika lile somo la pili, waraka Mtume Paulo kwa Wakorinto, nimependa sana pale aliposema kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Kumbe Mungu anatutunza kila mmoja kwa namna yake, katika upendo wake na jinsi anataka tuwe wake na tuwe mali yake kweli, basi ametukirimia, na ndio sababu tunaishi katika hali ya umoja. Tunaishi katika hali ya kuona kwamba pamoja na kwamba wako wa katika utajiri.
Hakuzidi katika utajiri wake, asema kwamba vitu hivi kwani nimezidi na yule ambaye yuko chini kabisa maskini, na yeye hakufanya nini? Hakupungukiwa. Unaona upendo wa Mungu ulivyo mzuri kwetu sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, cha maana zaidi zaidi ni kushikana na nani? Kushikana na Mungu peke yake tu. Na tunaposhikana na Mungu basi tunakuwa na furaha, na furaha hiyo ndio inatusaidia tuweze kumwendea Mwenyezi Mungu. Na katika Injili sasa tumesikia Yesu katika upendo wake. Na upendo wa Yesu ni upendo wa Mungu Baba. Na ndio sababu kamtuma Yesu duniani kuja kutufanya nini? Kutukomboa. Na anatukomboa ili tufanye nini? Tuweze kutimiza hichi anatuambia katika ile somo la kwanza, kwamba hataki tuingie katika kifo. Hapana, hakutuumba ili tuangamie. Hapana, ametuumba ili tuwe na uhai katika yeye. Na hivyo sasa ndio sababu namtuma Yesu sasa kwetu, kwangu na kwako, ili atulete kwa Mungu. Na hivyo alipokuja duniani hapa, Yesu amefanya mambo makubwa kweli. Fanya miujiza inayotuhakikishia uwezo wake wa kimungu, ule uwezo mkubwa kabisa ambao basi Mungu anataka kutuonyesha sisi ili na sisi tumfuate kwa ukaribu zaidi, kwa ukaribu. Sasa tumeona hii mifano miwili. Wanawake wawili hawa, mmoja mkubwa, mmoja mdogo. Aliyekuwa mkubwa ni yupi? Wa pili au wa kwanza? Wa kwanza aliye ni wa pili au ni wa kwanza? Huyo wa pili. Wa pili huyo aliyekuwa na chemichemi, si ndio? Na wa kwanza ni huyu binti wa miaka mingapi? 12. Sasa hawa ni wanawake, lakini kadogo na kakubwa wako hapo wanatendewa maajabu na Yesu. Sasa huyu Yairo huyu ni mkuu wa sinagogi, ni mtu mzito, mtu mkubwa, sijui nitamlinganisha na nani katika enzi zetu hii, lakini walau katika sinagogi, katika imani yao ya Kiyahudi, mkuu wa sinagogi alikuwa ni mtu mkubwa kweli. Yeye ana mtoto wake, huyu binti yake ni mgonjwa sasa, kama tulivyosikia, na kwa kweli ni mgonjwa kufa, yaani mgonjwa wa kufa. Na ndio sababu basi anasikia Yesu anapita, anakimbilia kwake na anamuomba akamponye binti yake ambaye yuko taabani. Na amesema alimuinamia. Kwa mtu mkubwa kuinama, piga magoti, naomba unisaidie tu, wewe ndio kila kitu kwangu kwa sasa hivi, hali ni mbaya, mtoto wangu anaondoka. Kabinti kake nafikiri alikuwa anakapenda sana. Sasa Yesu akamwambia, kwani Yesu alikataa? Akamwambia twende. Basi wakaenda wanasafiri. Katika safari hiyo kukatokea tena kingine. Huyo mama sasa, huyo mwanamke, huyo mkubwa, basi yeye anaumwa na basi wanasema chemichemi. Sasa chemichemi haikaukagi, chemichemi haikauki. Sasa akaona hii tatizo nimepata hili la muda mrefu, nimetibiwa kila mahali, hakuna daktari sijaenda kwake, na pengine hata katika basi waganga nimeenda mpaka India. Pengine India sasa kule kuna matibabu makali, nasikia huyu mgonjwa amepelekwa mpaka India, unasema hapo ameenda mpaka India, basi hali ngumu. Sasa anaenda mpaka India, hakuna, amerudi, hali iko pale pale chemichemi. Sasa akaona ameshasikia habari za Yesu. Kwa hiyo anajua Yesu ana uwezo, ni imani kwake. Sasa kweli huyu ataweza kuniponya. Haya madaktari yote mpaka India, mpaka wapi, mpaka Ulaya nimeenda, hakuna kilichonisaidia. Sasa huyu peke yake, sasa naona huyu ndio basi na tegemeo langu la mwisho kabisa. Basi akafika pale. Sasa mtamuonaje? Ni umati mkubwa, watu ni wengi, afanyeje sasa? Kaona akae, akasema nikienda uso kwa uso nimuombe atanisikilizaje? Nafuu tu niende nishike tu ile vazi lake, ile pindo tu, nikishika hivi nitapona. Unaona imani kali kabisa. Na huyu Yairo yeye anaona vile vile Yesu ataniponya, ana imani kwamba huyu ndio mwenyewe ataponya huyu mtoto wangu ambaye anakaribia kufa.
Nitapona. Mambo yalikuwaje sasa? Akaenda akarukia pindo, amelishika kama tulivyosikia, akasikia mwilini chemchemi imekata. Sasa wasiwasi wake, Yesu amesikia kwamba kuna nguvu zimenitoka. Kumbe akiponya, kumbe na yeye anajisikia nguvu zimemtoka za uponyaji. Ndio akauliza, nani huyo amenigusa? Sasa kweli Yesu, hata wewe kama tulivyo wengi mkitoka jinsi mlivyopokea hawa wa viongozi, kama umeshikashika hapo hata ile nani yake, ile sashi yake ukashika, nani anashika? Wewe uone watu walivyo wengi hapa wewe, sister unauliza nini? Sasa ni kweli watu ni wengi. Watu ni wengi wanapokea, wanakushangilia, mwingine anacheza shela huku nini na nini. Sasa nani amenishika? Sasa wanamuuliza Yesu, wewe unauliza unamshika wakati huu umati huoni? Na Yesu anauliza, bado nauliza tena. Basi anamwangalia na yule binti, yule mama ameogopa, ametetemeka, akamweleza yote. Sasa kumweleza yote jinsi alivyotibiwa na madaktari na mpaka ile amefika na wapi na wapi, kila kitu ameeleza. Basi Yesu alimwambiaje eti, imani yako imekuponya, enenda kwa amani ukaishi. Aende kwa amani. Amani sasa hivi ukiwa mgonjwa si una amani kweli? Ukiumwa una amani? Mwingine hata kikohoa tu tayari matatizo. Ni kufikiri sasa inakuwaje, yani ni una amani, kwa nini nakohoa kohoa namna hii? Nini wiki imeisha, kikohozi hakijakatika, ni nini shida? Yaani maswali mengi huko kichwani na amani huna. Sasa Yesu anamponya, anamwambia imani yako kwangu imekuponya, enenda zako kwa amani. Kwenda. Anaondoka hapo akifurahi. Amani ikaja moyoni mwake sasa, akaponywa. Kwani wamefika mwisho sasa. Safari yake ni wapi? Kwa binti Yairo. Ndio anaelekwa kwa binti Yairo. Na watu wanamfuata tu. Wanasema ngoja tukaangalie. Sasa kuna maajabu yameshatendeka huku, mwanamke kwa imani amepona kwa kugusa tu pindo lake. Sasa anaenda kwa binti sasa. Kufika pale basi anawachukua wanani hao wale mitume wake wale maarufu wanapenda kuwachukua kila wakati. Petro, Yohani na Yakobo. Wanaenda sasa. Nawaambia nyinyi ingieni na baba na mama twendeni, na wengine wachache wale. Sasa wengine kaeni huko nje. Basi alifika pale nakuta watu wanalia. Wanalia kwa kweli kabinti kadogo kamekufa. Manake akiwa njiani walimwambia usimsumbue mwalimu, ameshakufa, wacha maneno, ameshakufa, usihangaike. Yaani sasa sijui ushabiki wengine na nini, lakini ameshakufa, usimsumbue mwalimu, wacha tukazike huko. Sasa akamwambia Yesu alimwambiaje? Amini tu, usiogope, amini tu. Si ulikuwa unaamini, umeshaniomba, endelea kuamini, amini tu. Baki hivyo hivyo na imani yako, usigeuke. Hata kama anakuambia ameshakufa, twende. Wakaenda. Basi ndipo anaingia kule ndani. Nakuta pale nyumbani nakuta watu wanalia, makelele, kabinti kadogo kamekufa. Sasa iweje? Sasa iweje sasa? Anaambia, mnalia nini? Huyu kijana hajafa. Hajafa, amelala tu. Wakafanya nini eti? Jamani, wakamcheka sana sana. Unajua kucheka ni yani kama kejeli, sio? Kusema mtu amekufa, tumemuona. Sisi tunakwambia amekufa, tumeshafunga na macho na mdomo tumeshafunika na nini, ni maiti iko pale, unasema amelala. Wakamcheka sana. Yaani ni kama wanadharau kwamba utaweza, lakini watu wasio na imani pia hawajaona tangu yale matendo ya yule mwanamke kule anaponywa, lakini bado wanaona tu kwamba Yesu hawezi. Na alipofika pale sasa ndipo akaangalia, akasema, akamkuta kweli binti amekufa. Lakini akamwambia kwake sasa, kwake Yesu amelala tu, lakini kwa wale amekufa kweli, amekufa, lakini kwake Yesu katika uwezo wake wa kuponya, kwake ni amelala, atamwamsha. Na kweli alimwamsha, sio? Alimwamsha. Kwa hiyo sasa muujiza wa Yesu pale kumwambia kijana amka, akaamuru akaamka, kijana akaamka. Unaona? Akaamka akatazama.
Nimekuponya. Na sasa na huyu Yairo alimwambia amini tu kwamba ataendelea kupona. Kwa hiyo sisi tujifunze kitu kikubwa sana hapo, imani. Imani kwa Yesu. Na kama una imani kwa Yesu ya kutosha, mimi naamini kweli atafanya miujiza. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mshirika Mtakatifu Yosefu mahali nilipokuwa paroko. Sasa kama ni miaka kama 15 imeshapita. Sasa nikaitwa kwa mgonjwa kwenda kumuona mgonjwa. Sasa kakuta ni yule mzee wa Mtakatifu Yosefu. Alikuwa ni baba anayesali kama miaka 50 hivi. Basi alikuwa anakuja sana kanisani. Na kweli sikuwa nimemuona kanisani. Kumbe alishaingia kwenye matibabu huko, ametibiwa mpaka kule Muhimbili. Wakampa dawa, wakamwambia nenda nyumbani. Ukipewa dawa ukiambiwa nenda nyumbani ukatunzwe huko hospitalini. Wewe unaumwa lakini unaambiwa nenda nyumbani tu. Ukatunzwe nyumbani. Hapo utakuwa kweli hapa. Kwa hiyo akaambiwa nenda nyumbani. Kwa na ugonjwa. Sasa nimeenda pale nikamkuta ameshika kitabu chake cha Mtakatifu Yosefu ameweka pale, anasali sala zake. Yeye ni mshirika Moyo wa Yesu, yuko pale, amevaa medali ya Moyo wa Yesu, amevaa medali ya Mtakatifu Yosefu. Na anasali, aliponiona akaniambia, Yesu njoo, Yesu, Yesu njoo, Yesu njoo, niponye. Nikamwambia mzee vipi? Akaniambia kwa kweli baba mimi naumwa. Nimeenda mpaka Muhimbili, angalia hizo dawa hapa. Yaani makopo na makopo yako pale, ananiambia nitumie huko nyumbani. Lakini ninaamini Yesu ataniponya. Yesu ataniponya kabisa mimi, lakini amechoka na analia tu. Nikampa sakramenti pale ya kitubio, na baada ya kumpa sakramenti ya kitubio nikampa pia Ekaristi Takatifu na mpako. Mambo matatu yale ya kumwambia kwa heri ya kuonana. Sasa ya kuonana kwa sababu pia kama ataondoka sasa, si na mimi nitaondoka, tukutane huko mbinguni. Kwa hiyo nikampaka ya kwa heri ya kuonana. Sasa lakini sasa nikaona kwa kweli huyu mzee, mimi naona kweli huyu atakufa. Manake hali halisi aliyokuwa nayo. Basi nikamwambia sasa twende kule parokia nilikuwa nakaa, kuna dispensary iko pale. Basi nikamwambia twende kule dispensary ukakaa huko tutunzwe tunzwe na sister pale na wale manesi kuliko kukaa huko nyumbani. Kaniambia hapana hapana. Nikamwambia kweli twende. Nikamwambia nimekaa Muhimbili nimelala, KCMC Muhimbili nimelala, sijui na wapi tena, kataja za huko watoto wake walimpeleka. Nikamwambia hapana twende tu. Nikampigia mtoto wake Dar es Salaam. Nachukua mzee nimpeleke hapo hospitali dispensary ya parokia. Kaniambia sawa baba padri tunashukuru. Nikampeleka mzee, wakamtayarisha, nikamweka kwenye gari, nikamfikisha hospitali. Sasa nikamwambia daktari, hebu muangalie huyu mtu na sister pale muangalie, mumsaidie kuliko afie kule nyumbani. Wakaniangalia, kwani kwa hiyo padri unasema anakufa? Nikamwambia Mungu akiamua. Sasa kweli akakutana na daktari, akamwangalia, daktari akampima pima, akapima huku, akapima moyo, akaona padri mbona kama ana tatizo fulani, ngoja nimtafutie dawa. Akamwambia baba usitumie tena hizi dawa. Akampa vidawa vyake pale na sindano. Mimi sasa nasubiri waniite jioni, mzee amekufa. Hamna. Kesho yake asubuhi huyo yuko pale hajafa. Kesho kutwa yake namkuta mzee anacheka na watu wanakaa pale anakunywa mtoli, na alikuwa ameshaacha kunywa mtoli. Mpaka leo yule mzee yuko. Nikienda kule kwenye ile parokia namwambia mzee hujafa tu, ananiambia kufa wewe. Kwa hiyo kweli tumependana, lakini nishukuru kwamba imani yake, aliniambia baba Yesu ataniponya tu. Alikuwa analia na Yesu na kweli Yesu alimponya. Huu ni muujiza. Wewe utibiwe kote huko unakuja kuponea dispensary. Si maajabu kabisa. Yesu, hamna mwingine, Yesu tu ndiye alimponya pale. Na imani yake kwa thabiti. Na leo bado ni kiongozi kule, yani mkali kweli katika kumpenda Yesu aitani. Sasa huyu mama huyu wa chemchemi alisema nikishika ile pindo lake. Kwa hiyo anataka kukaa karibu na nani? Na Yesu. Kuligusa pindo lazima ukae naye karibu. Na huyu binti Yairo huyu naye Yesu alimkaribia. Asingemponya bila basi akaona nafuu nimkaribie ili nimponye watu waone kwa ukaribu wangu na yeye. Kwa hiyo kule kuwa karibu na Yesu ni jambo muhimu kweli. Sasa tunaponywa miili yetu sawa, lakini Tusifikirie hapo tu, tuangalie uponyaji wa kiroho vile vile, si ndio? Pengine tunaweza kutenda madhambi makubwa kabisa, madhambi mengi makubwa makubwa, tukafikiri kwamba kuisha kabisa, tumeisha, hatuna tena namna. Lakini kuna uponyaji wa Yesu ambaye anasamehe watu dhambi na tuokoa. Kwa hiyo sasa lazima tumtafute Yesu, tukae naye karibu, tumuombe yeye. Tumuombe yeye atusaidie, atuponye katika ugonjwa ule wa kiroho au atufufue kutoka katika kifo cha kiroho. Tunapotenda dhambi tunaingia. Kwa hiyo kimbilia sasa pindo lake Ekaristi Takatifu. Hapo tunakuja tunakaa hapo, tunamwambia Yesu, nashikia pindo lako, nina shida hii, nina dhambi hii, nina udhaifu huu, nina kitu hiki. Unaona? Halafu vile vile sakramenti ya kitubio, ukaribu na Yesu, tushike pindo lake kwa sakramenti. Nikienda kuungama tu dhambi hii itanitoka, sitabaki huko. Kwa hiyo kukaa na Yesu kwa karibu. Sasa pale mwishoni nifurahi, kuna kitu alisema kidogo tu, akaamuru apewe chakula. Sasa kijana ameshasimama anatembea, ili atembee si anahitaji chakula. Akaamuru apewe. Sasa chakula, kama umeokolewa kiroho, umeondolewa dhambi zako, umetakaswa dhambi zako, sasa chakula chetu ni nini cha kutusaidia tuendelee kutembea? Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo Yesu akisha kuponya na sakramenti ya kitubio, endelea kupokea Ekaristi mara kwa mara ili uweze kupata nini? Kuendelea kupata nguvu. Ndugu zangu, tuendelee kuwa na imani. Imani ni kitu cha maana kweli. Imani thabiti. Na Yesu aliwaambia wakati fulani, akatuambia, ukiwa na imani kidogo, hata kama chembe ya nini? Ya haradali. Chembe ya haradali, unajua nyinyi hamjui haradali? Sasa wewe unasema tu haradali, sasa ni ipi? Mimi naifananisha na mbegu ya mchicha. Kuna ile mbegu ya mchicha ile, kuna ule mchicha mkubwa unaofahamu? Sasa mbegu yake ni ile ile kama mchicha wa kawaida. Kale, yani ukiwa na imani kama kidogo kama ile mbegu ya mchicha ile ambayo inapandwa inakuwa mkubwa na ndege unakuja kukaa hapo, basi unaweza kuambia hata milima itoke huko iende kule na miti itembee, na unaweza kufanya chochote katika imani, unaweza kufanya chochote. Na kweli wako ambao wamekuwa na imani kali na wamefanya maajabu sana. Basi tuombe Mungu. Na katika jambo hilo sasa tunapofurahia, lakini nawakaribisha sasa na ninyi muwe na imani ya kutosha. Imani kubwa kabisa. Jana nilisikia walivyokuwa wanazungumza juu ya historia ya shirika. Ni mbegu iliyokuwa imesiwa kama hicho kiharadali, hicho kibegu cha haradali. Lakini angalia shirika lilivyo sasa. Nyinyi ni ndege mmekuja kukaa kwenye matawi yake, au sio? Nafikiri hivyo. Imani, wale walioanzisha na yule alianzisha wazo la shirika alikuwa na imani thabiti kwa Mungu, na ndio sababu matokeo yake ndio haya. Lazima muwe na imani kubwa thabiti, kila mmoja wetu tuwe na imani kweli. Na vile vile sasa na ninyi viongozi mliochaguliwa sasa, imani iwaongoze, imani kabisa. Nilikuwa naangalia nitafute definition au nani maelezo ya kiongozi. Nikakuta natafuta mahali fulani kirahisi kabisa, nikaona kiongozi ni nani katika mambo ya maisha ya kawaida. Kiongozi ni yule ambaye huongoza kikundi cha watu. Kiongozi, ukishakuwa kiongozi, mimi nimeita viongozi, masista wangu nimeita viongozi. Viongozi mnaongoza wa nani? Taongoza watu. Na mara nyingi kiongozi hupewa heshima ya juu katika jamii, ni kweli kabisa. Au hupewa heshima katika kikundi anachokiongoza. Kiongozi huheshimiwa na watu wote, lazima aheshimiwe. Hiyo ndio kuheshimiwa, mtaheshimiwa mpaka mseme basi mtaheshimiwa. Na mara nyingi kiutaratibu kiongozi hupatikana kwa namna moja. Ya kwanza kupigiwa kura. Sasa sijui kama kulikuwa na kura au hakukuwa na kura, sijui. Kulikuwa na kura eh? Aha, kura ikawaangukia. Haya, kamwangukia huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Haya, wakati mwingine kiongozi anapatikana kwa kuteuliwa na mtu mmoja bila kura, kama Matiika aliteuliwa, hakuwa na kura, ni Huyu akishakumaliza au akifa, basi yule aliyeko nyuma yake anakamata. Huyu hajachaguliwa, ni urithi. Kuongoza baada pengine urithi baada ya kifo au kwa kung'atuka au kuondolewa madarakani kwa nguvu na kadhalika. Hayo ndio. Lakini yaani madaraka haya ya uongozi, kama huyu kiongozi katika aina hizi tatu anashika vizuri na kutumia muda wake na kuongoza watu, basi huyu anaingia katika utaratibu ambao pia ni wa Mungu anambariki. Basi yote haya yanaheshimika pale tu kiongozi husikia anapotimiza vyema wajibu wake na mkono wa Mungu huwa pamoja naye. Sasa ninyi katika hilo nyinyi mmechaguliwa. Lakini sasa kama mmechaguliwa, basi mtawahudumia wale waliowachagueni. Na katika maandiko matakatifu nilikuwa naangalia, kiongozi ni mtu ambaye, sasa hapo mshike vizuri, kiongozi ni mtu ambaye anamwakilisha Mungu, kumwakilisha Mungu katika kuongoza watu wake hapa duniani. Sasa hawa sisi tumeumbwa na Mungu, sisi ni watu wa Mungu. Ndio sababu tunafika mahali tunasema taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo, tunaitikia. Msingekuwa watu wa Mungu msingeitikia, si ndio? Kwa hiyo sasa ninyi ni watu wa Mungu. Sasa wako wanaoongoza kwa niaba ya Mungu. Sasa Mungu anawachagua alafu waongoze. Kwa hiyo kazi yenu kubwa mnayofanya viongozi kwa kweli ni kazi ya Mungu. Sasa wewe unapaswa kujua kwamba umeshirikishwa mamlaka ya juu na kwamba utapaswa kuhukumiwa kwa namna yoyote utakavyotumia tofauti mamlaka hayo uliopewa na Mungu. Kwa hiyo Mungu akishakupa mamlaka anataka uyatumie vizuri. Tofauti na ukienda vibaya basi umekwenda kinyume, na hivyo Mungu atachukua hatua. Kiongozi ni alama ya umoja katika jamii. Sasa umoja, yaani kiongozi anapaswa kuleta watu katika umoja, sio kuwatawanya. Kiongozi ni alama ya umoja. Wewe ni alama ya umoja. Hakikisha umoja umeleta watu pamoja. Ni alama ya umoja katika hiyo jamii. Hivyo anayebeba, wewe unabeba nafasi ambayo Mungu amekupa. Unabeba na dhamana kubwa. Kwa kiongozi na dhamana kubwa. Kiongozi akifanya chochote kitakachompendeza Mungu, familia yote inakuwa na upendo wa Mungu. Inampendeza. Akifanya chochote kinachokwenda kinyume, familia itaharibika, yaani hiyo jamii unayoongoza. Kiongozi anapaswa kutimiza vyema wajibu wake ili anapotimiza ajipatie wingi wa baraka kutoka kwa Mungu ambaye ni kiongozi halisi, Mungu mwenyewe, kiongozi halisi wa watu wake. Kwa hiyo unapoongoza, ndugu zangu wapendwa, masista wetu, viongozi, kwa niaba ya Mungu, basi mjue kwamba mnafanya kazi halisi ya Mwenyezi Mungu. Usipotimiza wajibu wake, utakuwa chukizo kwa Mungu na atakaribisha hasira ya Mungu na kuleta hatari kubwa kwa watu wale unaowaongoza. Sasa ninaomba sana ndugu zangu, Mungu awajalie. Ndio sababu tunawaambia kazi ya kiongozi ni ngumu. Watu wanasemaga kiongozi ni jalala, jalala bovu eti. Yaani linatupiwa kila takataka. Ukija jalala wanakuta matakataka wanatupa huko. Kwa kiongozi ni jalala. Sasa kila kitu atawaleteeni. Hiyo ni wazi tu. Na mnajua vitu hivi, mnajua.
Nje, hapana. Shangilia na kuendelea kufanya hivyo kila wakati, kuwashangilia. Sasa la kwanza, ili waone kwamba wanashangiliwa na wanaheshimiwa, ni utii. Sasa utii, na hii ni moja ya nadhiri zenu, sio? Utii kwa viongozi bila kuwasumbua. Sasa msiwasumbue, fuateni utaratibu. Mkifuata utaratibu wote hawatateseka hawa, watakaa vizuri sana. Lakini mkianza vurugu vurugu, basi itakuwa ni ngumu kwenu. Mlivyowashangilia endeleeni kuwashangilia hivyo hivyo, lakini katika utii na heshima. Sasa mtu akishachaguliwa kiongozi, basi ni hivyo, ndio nafasi yake amepewa, na kwa wakati huu Mungu amemteua. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu, uwe mkubwa uwe mdogo, heshima, ili watuongoze na wao waone kwamba tunaongoza watu na tufanya kweli. Basi unapokutana na changamoto, masista, msiogope. Hiyo ni sehemu ambayo ya maisha yenu, na Yesu mwenyewe alituongoza na hatimaye mateso na kifo wapi eti? Kule msalabani. Kwa hiyo mnaoongozwa mna wajibu mkubwa wa utii kwa viongozi wenu. Tena mwatie moyo pale wanapo huzunika, mwatie moyo pale wanapokutana na changamoto, mwatie moyo. Msiseme basi tuone basi, si viongozi hao tena wa province, tuone basi, sawa. Lakini sio wao wanaumia na wewe unaumia. Unaumiza na wewe unaumia huko. Kwa hiyo sasa cha maana tu ili tuipambe shirika letu linalokuwa sasa linakuwa la kimataifa na nini, basi tuende pamoja. Watuunganishe pamoja, tuende pamoja. Hata huko tulikotoka naona mko vizuri, mnaenda, hongereni, mko vizuri. Lakini sasa muendelee hivyo hivyo. Na sasa mnajifunza sasa. Mlizoea mama mkuu. Sasa kuna provinsia sasa, provinsia. Sasa kuna huku Mwanza mshaanza safi sana, huko kaskazini magharibi mmeshaanza. Mmeshaona kinavyokwenda. Sasa walau kule ni mbali, lakini sasa hapa hii provinsia hii sasa kuna provinsia ya kaskazini mashariki. Na hapo hapo kuna generalate, kuna nyumba kuu. Sasa mjue namna ya kubalance hapo, mjue sasa utaendaje. Sasa ndio hivyo. Sasa mama mkuu Teresia mtamuita nani sasa? Mama Generali. Na huyu Theonesta mnamuita nani? Mama Provincial. Sasa hii provincial ni sehemu, generali ni kote kote. Sasa kuangalia hapo sasa Mama Teresia akaeje sasa mamlaka ya huku katikati huku nini hapo, kunahitaji busara na tuwaombee Mungu ili mambo yaende vizuri. Si ndio jamani? Kila mtu ajue nafasi yake, sawa eh? Ndio tunachoomba hicho master wangu wa province. Kuna sasa mama generali yuko hapa na ninyi mama provincial yuko hapa. Ule utaratibu wenu sasa kiratiba, kikatiba mlivyopangwa, muende vizuri kabisa kwa ulaini, mpendane hivyo hivyo. Basi mamlaka yale ya ujenerali basi yabaki pale pale, mjue kwamba ni kitu kimoja. Hizi province sio za kuwagawa kwamba eti kwa vile sisi ni huko tu, vivyo hivyo. Yale yanayo wanangu wapendwa masista, yale yanayowahusu ninyi kwenye provincial basi yakae huko. Yale ambayo mnaona sasa lazima niende kule, sawa sawa, lakini kwa utaratibu yabaki kule. Sasa kutoka toka huko kwenda sema yeye unajua kule ye wacha. Hatutaki mambo hayo. Hatutaki kabisa. Tunataka utaratibu. Mtapewa namna nyingine sasa ya uongozi. Ninaamini hivyo mtapewa ya uongozi kuhusiana na hizi mamlaka mbili, mamlaka ya jenerali na hii mamlaka ya provinsia. Sawa jamani? Basi nawatakia kila laheri wa masista wangu. Siogope, Mungu yuko na ninyi. Na baba askofu anazidi kuwapongezeni sana, na tunafurahi kwa kweli kuona jambo hilo. Tunashukuru pia mama mkuu kwa kutushirikisha, alikuja mapema, amekaa amepitia kila vikarieti kuomba mapadri kwa kweli kutueleza jambo hili, tumelifahamu, tumelipokea. Basi naomba masista viongozi, msisahau kula chakula. Msisahau, kuna mtu mmoja ameniambia akaniambia viongozi wengi wanasahau kula chakula. Wakikimbilia mambo fulani fulani wanajisahau. Sasa ukisahau huko mama, mambo yatakuwa magumu zaidi. Kwa hiyo wakati wa kula kuleni, msiseme kwamba kuna kimkutano pale, mbona ndio